Wanafunzi wote njoo gari hapa, gari yenu wanafunzi tu, wanafunzi peke yao.
Hi guys, jina langu naitwa Samuel Sylvester Ande. Siku ya leo nimekuletea mtu mpya kabisa kwenye chaneli yetu, anaitwa Daniel Jonas. Wapungie mkono tafadhali. Kuanzia leo huyu ndo atakuwa kameramani wetu. Kwa hiyo mimi pamoja na Madam T tutakuwa mbele ya kamera. Ikiwezekana na kajina ka chaneli yetu tutakabadilisha jamani. Kataitwa Twilo wa Sam. Umenielewa ndugu zangu? Leo tuko hapa jiji la Mwanza, tumekuja ndani ndani kabisa kama unavyoona tuko kwenye costa moja safi. Tumekuja kuchukua wanafunzi. Kazi yetu leo tu tumekuja kuwaburudisha wanafunzi katika jiji letu, ili usafiri ni wa shida. Kwa hiyo tumeamua tuje tu tuwaonyeshe jinsi gani tunawajali, tunawapenda, maana na sisi tulisoma jamani, tukawa tunapanda usafiri tunanyimwa nauli, lakini hivyo hivyo tumekaa tukafikiria, tukaona leo tuje tuwafurahishe wanafunzi. Watapanda katika gari. Kwanza leo ni Jumatatu nzuri, Blue Monday. Tuko ndani ya Mwanza, jiji la Mwanza, tumekuja kufanya kipindi na wanafunzi. Tunawatoa wanafunzi kutoka Buhongwa mpaka Kisesa. Nauli yao ni ile ile tu shilingi 200, lakini ndani ya kipindi chetu kutakuwa na vipindi mbalimbali ndani yake. Tutafurahi pamoja na wanafunzi. Watakupigia nyimbo zako.
Kwa hiyo wanafunzi leo hawatateseka kama ilivyozoeleka, watakaa level seat kama abiria wengine, watalipa nauli ile ile, hawatapata tabu, hawatateseka. Tupo kwa ajili ya kuwapa furaha kwa kidogo tulichojaliwa na Mungu, tunasaidiana na wengine, si ndio Sam? Ehe, kwa hiyo tupo kwa ajili ya hiyo, tupo maeneo ya Buhongwa, tunasubiri mambo fulani yakamilike, tuanze safari yetu. So usisahau
Subscribe, share, like and comment.
Ni Madam T hapa, nenda sana. Bye bye.
Hatimaye safari yetu ikaanza, tukapata baadhi ya wanafunzi, tukawaambia waingie kwenye gari, wachague sehemu wanazotaka kukaa, wakachagua na wakakaa. Lakini kwa hii njia wanafunzi wanaokuja Kisesa hawakuwa wengi, kwa hiyo gari lilikuwa na wanafunzi wachache, na nilikuwa na pipi pia niliwapa waendelee kuburudika tunapoendelea na safari. Kwa wanafunzi kutoka Buhongwa kuelekea hiyo njia hawakuwa wengi. Wanafunzi wengi huenda tutawapata mbele ya safari. Kwa hiyo tulichoamua, kuliko kuchukua tu wanafunzi na baadhi ya watu walikuwa wanahitaji usafiri, tuliruhusu abiria wengine waingie kwenye gari, watakomea njiani ambapo sasa tunaamini kutakuwa na wanafunzi wengi. Kwa abiria wataingia, lakini watakomea hiyo sehemu ili kuwapisha wanafunzi, kwa sababu lengo la siku ya leo ilikuwa ni kubeba wanafunzi, kuwatoa sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine. I really appreciate kila mmoja ambaye huwa anachukua muda wake kutazama video zangu. Nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa ila Mungu awabariki. Kuna video nyingi za kutazama, lakini huwa mnaacha kutazama, mnakuja kuangalia video zangu. Mungu awabariki sana. Na kama unatazama hauja subscribe kwenye channel yangu, please guys, please I beg you. Nawaomba sana msubscribe, tufike watu 100 kwenye familia yetu, tuende hatua kwa hatua. Tunaamini tunaenda iko kwenye manamba makubwa makubwa, lakini tufike 100 kila hatua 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 kwa hatua hatua kwa hatua. So kama hauja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, share, like and comment. Kwa hiyo usishangae kuona abiria wengine wa kawaida wanaingia, kwa sababu hii njia haikuwa na wanafunzi wengi sana. Tunatarajia wanafunzi kuwapata mbele ya safari. Kwa hiyo tuliruhusu abiria wengine waingie, halafu watakomea sehemu ambayo tunaamini kutakuwa na wanafunzi wengi wa kutosha. I really love you and nawapenda sana subscribers wangu wote, nawapenda watu wote ambao huwa mna watch video zangu, nawapenda sana sana sana. Niliwish ningepata nafasi ya kusomba wanafunzi wengi sana, lakini uwezo wangu kwa siku ya leo umekomea hapa.
Na hivi ndivyo nilivyoamua kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Tarehe 12 mwezi wa 9 ndo siku ambayo nilizaliwa. Kwa hivyo nimeamua kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa kwa namna hii, kuwapa wanafunzi furaha kwa kile ambacho kidogo tu nimejaliwa. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kunifikisha umri huu ambao niko nao. Ni wengi walitamani kufikia lakini hawajafikia. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Sina wa kumshukuru, sina wa kufa, yani sina wa kumpa shukurani zangu isipokuwa ni Mungu tu. Namshukuru Mungu, nawashukuru wazazi wangu, nawashukuru ndugu zangu, jamaa na marafiki wote kwa pamoja, kila mmoja aliyehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yangu. Mungu awabariki sana. Naamini wengi mtatazama video hii. Nawapenda, nawaombea, nawajali na nawathamini sana. Kila mmoja aliyehusika, hata kama upo sasa hivi, hata kama ulihusika lakini haupo kwa namna moja ama nyingine, napenda kuwashukuru sana sana sana. Zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Na hivi ndivyo nilivyoamua kusherehekea siku yangu, na siku yangu namshukuru Mungu imeenda vizuri, imeisha vizuri, nimefanikiwa kuweka tabasamu kwa baadhi ya watu wawili watatu, wamejisikia vizuri, wamefurahi, na ndio furaha yangu. So, happy birthday to me. At this point kila abiria aliyekuwa akiingia nilikuwa namwambia karibu, na kilikuwa ni kitu cha ajabu sana, walikuwa wanashangaa, wengine wanacheka, wengine wanauliza leo kuna nini, wengine wanafurahi. Ndio furaha yangu, nilijisikia vizuri, na kila aliyeingia nilimpa pipi, akaburudika akala.
Huduma zikiwa hivi kila siku, huduma za kifalme kabisa. Bei za kisawa.
Wanafunzi wote njoo gari hapa, gari yenu wanafunzi tu. Wanafunzi peke yao.
Waambie tu wafungue vioo.
Finally tukafika Igoma, wanafunzi wakaanza kushuka kuelekea makwao. Hii ndo furaha yangu kuwaona wamesafiri kwa pamoja, kwa umoja, kwa furaha bila kugasiwa. So ilikuwa hivyo, I thank God kwa sababu nimelifanikisha hili, ni ndoto yangu ya muda mrefu. Naamini Mungu atanisaidia kuendelea kufanya zaidi na zaidi ya hapa. Kuna walioshuka na kuna wengine waliingia, lakini pipi bado nikawa nazo mkononi. Kwa hivyo nikaona ni vyema kuwapa tena kwa mara nyingine waliosalia, kwa sababu safari yetu ilikuwa bado ni ndefu, na walioingia tena kwenye gari kuwapa kiburudisho, kuwapa tulizo la moyo kidogo, na kama pole na masomo na mihangaiko ya siku nzima. So trip yetu imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tulipanga kufanya mambo mengi lakini haikuwezekana kutokana na mbanano. Tulipanga kucheza, tulipanga kuimba, lakini wanafunzi walikuwa wengi zaidi ya matarajio yetu. Kwa hiyo tulifanya kile ambacho kilitakikana kufanya kwa muda huo. Konda naona amelala kabisa, amerelax, alipata muda mzuri wa kupumzika, na sisi tukaendelea na safari kama kawaida. So kama hauja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, share, like and comment for more content, kwa sababu ni mengi, ni mengi nimepanga kuyaleta kwenye channel yangu. Stay tuned. I love you guys, nawapenda sana. Sauti yangu haiko vizuri kidogo kutokana na kuongea sana siku ya leo. So nawapenda sana. Asanteni kwa kuendelea kunisupport, asanteni kwa kuangalia video zangu kila mara ninapo upload video. So ilikuwa hivyo, nimeamua kuspend birthday yangu kwa namna hii ya leo, kuwatoa wanafunzi sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. I thank God nimefanikiwa na nimefanikisha. Namshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru Mungu pia kwa sababu ya Samueli na Daniel, timu yangu, tumefanya kazi vizuri, tumefanya kazi kwa pamoja, kwa umoja. Napenda kuwashukuru sana na muwapokee vizuri kwenye channel yetu, ni sehemu ya familia yetu. Guys, nawapenda yani mpaka nashindwa kuelezea namna ambavyo mnanisupport. Tuko 91 91 subscribers. Tufike 100 jamani, tuikamilishe hiyo 100. Kama hauja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, share, like and comment because yajayo kwa kweli ni mengi, ni mazuri na ya kuvutia.
Shukuru Mungu, safari yetu ilikuwa nzuri, japo ilikuwa na changamoto mbalimbali tena nyingi. Ndugu zangu, tuliplan kufanya vitu vingi, lakini tunamshukuru Mungu ametufikisha salama. Sasa hivi tuko Kisesa na ndio mwisho wa safari yetu. Kama tunavyoona, tumebaki na mwanafunzi mmoja, yeye kajitoa kufika na sisi mwisho, tutamrudisha Igoma ambapo ndo kwetu. Thanks for watching. Usisahau kusubscribe, share, like and comment. Bye.
Buhongwa mjini moja kwa moja hiyo. Ya kuwahi, ya kuwahi.
It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. The sun will shine, the flowers bloom, the birds will sing a song.